Kazi na utu, askari wa kalamu ndani ya chama kikubwa. Asanteni sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia ruzuku ya uhai, lakini pia ametujalia kuwa na siku mbili hizi za mkutano wetu mkuu ambao niseme tu kwamba umefana sana. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wameshiriki katika kuandaa mkutano huu mkuu wa chama chetu cha mawakili wa serikali. Hongereni sana. Lakini pia na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukubali mwaliko wetu na jana kuwa na sisi katika ufunguzi. Tunamshukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunawashukuru mawaziri, manaibu waziri ambao walihudhuria, mwenyekiti wa Bunge, katibu wa Bunge, wabunge, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu na viongozi mbalimbali ambao walihudhuria jana. Wametupa heshima kubwa kwa kweli, mkutano wetu ulifana sana. Lakini pia niwashukuru nyinyi wanachama kwa kuhudhuria kwa wingi. Mheshimiwa Rais wakati amekwenda kwenye ule ukumbi mwingine alistaajabu kuona watu walivyokuwa ni wengi, mawakili wa serikali wakiwa ni wengi, alifurahi sana. Kwa hivyo nami niwashukuru, lakini niwashukuru waajiri ambao waliwaruhusu kuja na kuweza kuhudhuria. Tunawashukuru na wao pia. Nianze na kuwashukuru uongozi uliopita uliokuwa unaongozwa na wakili Bavu Anatoli Yunus. Wamefanya kazi nzuri, na mimi kama mlezi mara kadhaa wamekuwa wakikutana na mimi katika kuhakikisha kwamba mipango yao ambao walikuwa wamejipangia wanaitekeleza. Moja ya jambo ambalo uongozi wa Bavu Anatoli Yunus waliachiwa na uongozi wa wakili Amadeus Shayo ulikuwa ni kuhakikisha kwamba bilioni 1 ambayo uongozi ule uliopita walikuja na wazo hilo kwamba wawe na bilioni 1 waiwekeze kwenye stock market huko ili iweze kuzaa. Walikabidhiwa ajenda hiyo na waliifuatilia. Na ninavyosema hivi sasa ni kwamba bilioni 1 ile ilitolewa, na kwenye uwekezaji ule bilioni 1 kwa mwaka inazaa milioni 112 na imeshazaa. Kwa hiyo mbegu ilipandwa na Amadeus Shayo, Bavu Yunus kaendeleza mpaka imezaa. Sasa kazi ya uongozi mpya itakuwa ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuzaa, lakini na mazao hayo watajadiliana wenyewe namna ya kufanya. Wakihitaji ushauri watapata ushauri, watasaidiwa. Kwa hivyo tunamshukuru sana Bavu Yunus, lakini nina fanikio lingine kubwa, wameandika kitabu, mmeacha legacy. Mlezi wenu huyu, ukiwa na jambo lako basi atakusaidia lifanikiwe.
Kwa hiyo hali kadhalika uongozi mpya, jaribu kubuni vitu, tutawasaidia, kwa sababu chama hiki ni chama kikubwa. Chama hiki kina watu wa kukisaidia. Yaani mkiamua kushindwa mtakuwa mmeamua tu wenyewe, lakini the support is there. Kuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi hiki ambacho ana shughuli nyingi sio jambo dogo. Kwa hiyo tuendeleze kutunza heshima hiyo, tuendelee kufanya vizuri. Baada ya kuwashukuru viongozi hao waliopita, lakini na kuwashukuru na kuwapongeza kwa AGM nzuri jana, niwapongeze pia kwa kikao kizuri cha Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wakurugenzi wa sheria na vitengo katika taasisi, wizara na wilaya. Leo tumekuwa na very good brainstorming session ambayo tunaamini itatusaidia katika kuweka mambo yetu vizuri kama mawakili wa serikali. Sasa nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote waliogombea katika uchaguzi huu ambao tumeukamilisha sasa hivi. Tunawashukuruni sana. Aidha umeshinda au kushinda. Sasa hiyo ndio demokrasia. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na wakati mwingine unapojitokeza tokeza hivi unasikika, tunakusikia. Mimi nakumbuka kwenye uchaguzi wa mwaka jana nimemsikia Celestina Kunambi, alikuwa sijui aidha Geita au Magu huko. Kwa hiyo tumemsikia sasa hivi yuko ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo ukigombea gombea ukijinadi hivi tunakusikia, na wengine tumewasikia hata kama hujashinda, hiyo ni achievement. Kwa sababu viongozi wale wamekaa wanakusikia na Mwanasheria Mkuu wa Serikali anakusikia. Ni achievement kwako, tunakuomba ujipongeze na tunawapongezeni sana. Na wale walioshinda pia tunawapongeza sana. Sasa nichukue nafasi hii kwa niaba yao wote nimpongeze rais wetu mpya wa Chama cha Mawakili wa Serikali ambaye anaitwa Bonaventure Pardon Mwambaja. Sasa mimi baada ya kutangazwa jina la mshindi nikataka kujua Bonaventure maana yake nini, maana ndio rais wa chama chetu. Cha kwanza nikagundua kwamba Bonaventure ni jina la Kilatini, lakini la pili nikagundua kwamba ni jina la Kilatini ambalo ni muunganiko wa majina mawili. La kwanza ni Bona, which means good, na la pili ni Ventura. Ventura means that which is to come, au fortune au matarajio. Kwa hiyo ukiyaunganisha kwa Kiswahili ni matarajio mazuri, yani good fortune or good that is to come. Si tunaanza mwaka mpya, sio?
Kwa hiyo matarajio ni mazuri. Mungu ambariki aliyekupa jina hili. Kwa hiyo jina lako hili sisi linatupa matumaini makubwa, na kwa sababu utakuwa chini ya malezi ya mlezi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, tutakufunda, tutakujenga, lakini tutakuimarisha kama tulivyomjenga na kuimarisha Bavu Anatoli Yunus. Mara nyingi mwanasheria mkuu akikujua kwa majina yako matatu, yani Bonaventure Pardon Mwambaja, hiyo ni sign nzuri, kama nilivyomjua Bavu Anatoli Yunus. Kwa hivyo karibu sana na tunakupongeza na tunawapongeza wengine, lakini uzuri ni kwamba unakwenda na institutional memory. Mwenyekiti sasa amekuwa yule aliyekuwa makamu amepanda, kwa hiyo kuna institutional memory, utajua walikotoka, walipo na wanakokwenda. Na kama mlezi wa chama na kukaribisha wakati wowote kwa ajili ya kubadilishana mawazo katika mipango yenu hiyo. Najua strategic plan imezinduliwa, nimekusikia kwamba kesho mtaanza mara moja kujipanga. Basi endeleeni, na mtakapohitaji ushauri tutawapa ushauri. Hii kubwa ambacho mnacho ni changamoto ambayo mnayo, tulikuwa nasema pale kwenye kikao cha DLS kwamba changamoto kubwa iliyopo sasa hivi duniani kwamba ulimwengu na nchi mbalimbali duniani zinapambana na kitu, au sijui niseme ni ugonjwa au niseme ni nini, kitu kinaitwa post truth. Post truth ni uongo unaotengenezwa kitaalamu wenye uwezo wa kushawishi, halafu usipopingwa na yoyote kitaalamu una graduate, unakuwa ukweli. Na with the emergence of technology kama AI, hiyo post truth challenge imekuwa more complicated. Kwa hiyo nations zinatenga resources ambazo haikuwa na utaratibu huo zamani kupambana na post truth. Sababu post truth ubaya wake ni kwamba inaweza ikakudumaza na wewe mwenyewe ukaamini kwamba ni kweli. Yaani DPP yule anaambiwa wewe sio Sylvester Anthony Mwakitalu, inakwenda mpaka anaanza kuona kweli nini, kwa sababu ule uongo unatengenezwa kitabu mpaka anaanza kuwa na wasiwasi na anaanza kupekua pekua nyaraka, maybe hii ni kweli. Ndio maana wakati nazungumza kule kwenye kikao cha DLS nilitoa mfano wa yule kifaranga tai au eagle. Eagle ni ndege ambaye anaruka na kwenda mbali, anaweza kutoka bara moja hadi bara lingine. Sasa kifaranga yule kwa sababu ameanguliwa pamoja na kuku pale na anaishi na jamii ya kuku, wamemdanganya, wamemwambia wewe huwezi kuruka, lakini tai anaruka anakwenda mbali. Akimuuliza yule anambia wewe kuku. Kumbe ni kuku ndiyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuruka. Utaruka wapi wewe? Wewe kuku. Akimuuliza huyu na yule mpaka wanne watano, kaamini yeye ni kuku na hawezi kuruka. Na kwenye hadithi ile hakuruka kamwe. Kwa hiyo alizaliwa tai akaishi kuku. Na sisi viumbe tukishaishi baada ya muda fulani tunafariki, akafariki kuku na wakamzika kuku. I say post truth ni hatari. Nations zinahangaika, zinatenga budget na strategies.
Mtu anaweza akaja na uongo tu kwamba mawakili wa serikali hawafanyi lolote. Uongo, msikubali. You are doing a wonderful job. You are marvelous. Mmesoma vizuri na tunawaona mnavyojenga hoja zenu. Msikubali yakawakuta kama yule kifaranga na wewe ukadumaa. Tuna kazi hiyo, na kama nilivyosema AI sasa hivi ndio inatumika. Tudanganywe, tuonekane hatufanyi chochote, basi hiyo post truth itagraduate iwe kweli. Na kile kitabu nitakupa kwa sababu ninacho, ukisome, ukimaliza unirejeshe, kwa sababu wanakitumia mara kwa mara. Wanachambua kule Marekani namna ambavyo post truth inavyoharibu hali halisi katika jamii. Kwa hiyo challenge mnayo, lakini sio tunayo wote kama mawakili wa serikali. Tusikubali upotoshaji kwamba sisi hatuwezi, tunaweza. Tusikubali, tunafanya kazi nzuri, you are doing a wonderful job. Mimi ndio mwanasheria mkuu wa serikali, ninajua kazi zenu. Kwa hiyo tukaendelee kuchapa kazi kwa bidii, tusivunjike moyo na post truth. Hiyo ni strategy tu imezaliwa siku za hivi karibuni katika ulimwengu huu, na kila taifa linajaribu kuja na namna ya kupambana nazo. Inawezekana kwetu bado hatujajipanga vizuri, lakini tutaangalia namna ya kupanga vizuri na kuwashauri namna ambavyo serikali inaweza kujipanga kupambana na post truth. Lakini nimeshauriwa ni waase juu ya umuhimu wa kujisajili katika daftari la mawakili na kupata ile roll number. Kwa wale ambao bado hawajafanya hivyo wafanye hivyo ili kuhakikisha kwamba lengo hili linatimia. Baada ya kusema haya, niwashukuru wote walioandaa mkutano huu mkuu, lakini niwashukuru kwa mahudhurio yenu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru MC. Nimshukuru MC kwa kazi nzuri aliyoifanya. Amefanya kazi nzuri. Na nyinyi wote mtakapokuwa mnarejea, basi mrejee salama. Kesho tunaanza ile bespoke training. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanaendelea, basi tutaendelea kuwa pamoja kesho na kuendelea. Cha msingi, mlezi wa chama hiki anawapenda sana, na niko committed kuhakikisha kwamba tunasaidia hasa zile changamoto ambazo mmeziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amezijibu zote jana kwamba anazifanyia kazi kwa uzito wake, na ile 5 billion ameshaitoa, maana inaingizwa kwenye bajeti ya mwakani. Na mimi pale tuliteta na Waziri wa Katiba na Sheria, akashauri niiweke mimi kwenye bajeti yangu. Kwa hiyo itakuwa kwenye bajeti yangu mimi. Lakini pia vile vile tunaweza hata tusisubiri hiyo mwakani, hebu tuangalie, tunaweza hata kwenye mid year review 5 billion. That is inawezekana. Tutaangalia kwenye mid year review au tukishindwa basi mwakani, lakini hiyo 5 billion Mheshimiwa Rais ameshaitoa, it's just a matter of time. Inawezekana viongozi hawa wakiondoka, Bavu Yunus alianzisha wazo, Bonaventure Pardon Mwambaja kazi yake ni kuhakikisha kwamba hiyo 5 billion inapatikana. Na muendelee tu kubuni vyanzo vingine vingi vya mapato. Lakini Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa heshima kubwa mliompa ya kuandika kitabu kile kizuri. Amefurahi sana. Na amefurahi kwa tuzo ile nyingine, lakini amefurahi kwa heshima kubwa mnayompa Lakini amefurahi kwa utendaji wenu wa kazi ulio mzuri kwa kuishauri serikali na kuitetea. Amewashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana wote. Hivi natakiwa nifunge au natakiwa nifunge? Mkutano huu mtamu, sasa kufunga nao unaona kama tuendelee. Basi nitamke sasa rasmi kwamba mkutano wetu mkuu wa mwaka 2026 umefungwa rasmi. Mungu awabariki sana.
Asante Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kwa kutufungia mkutano wetu mkuu wa mwaka. Nikuombe.